Ya kumwamini Yesu ya kuwa ni Bwana na Mwokozi katika maisha yako, alafu unadumu kuishi katika dhambi, hautasamehewa, hautasamehewa. Na ndio maana kanuni na ukweli wa neno la Mungu liko tofauti na kanuni na ukweli wa wanadamu. Kanuni na ukweli wa wanadamu wanasema, huyu ni mwenzetu, tulikuwa tunaabudu naye, alikuwa anakuja kanisani, oh, alikuwa ni mshirika, anatoa zaka, alikuwa anatoa sadaka, tulikuwa tunatembea pamoja kwenda kwa wajane, watu wasioweza, watu maskini, tulikuwa tuna offer, tunatoa pamoja naye. Mungu mrehemu, fanye nini? Sio katika kanuni ya Mungu. Haya ni kanuni ya wanadamu. Na ndio maana kuna sheria ya roho na sheria za wanadamu. Sheria ya roho, utavuna ulichopanda. Na ndio maana watu wengi wanadhani kwamba kwenda kanisani ndio jibu. No, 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 no. Angalieni kanuni hiyo. Kwenda kanisani sio jibu la huyo mtu kuwa salama na siku moja aende akapumzike kwa Mungu. Na wala mtu hapumzishwi kwa sala. Kwamba jamani we mchungaji Kindamba njoo, njoo sasa mchungaji Kindamba anakuja. Jamani huyo ni mshirika wetu na nini na nini. Mungu tunaomba roho yake ipokelee. Wewe mchungaji Kindamba, hiyo roho anapokea nani? Anapokea roho ya huyu? Wakati uliishi duniani katika uovu. Kama wale majambazi, amemwaga damu za wengi. Kama alikuwa anaishi maisha ya ukahaba, ametoa mimba nyingi. Ombea dua na kumkaliza humu mwili. Tena yeye alishaondoka siku nyingi. Unamkaliza humu masaa kwa masaa. Unadhani kuna mbingu ya namna hiyo? Sasa watu hawajui kweli wakati ukiwepo katika mwili huu. Na ili uthibitike ya kwamba kweli ni mcha Mungu, ni wakati unapokuwa katika mwili huo una ushindi juu ya dhambi. Unapokosa ushindi juu ya dhambi, maana huwezi kuwa mshindi baada ya kufa. Sasa mtu akifa, unatoka kwa mwili, maana roho ndio inaondoka. Inatoka, roho yako inatoka kwa mwili, inaondoka hivi, ndio inakwenda. Na ujue ukiangalia Biblia inapofundisha haya mambo yote ya matendo, kwamba matendo unayotenda, tunapokuwa tumemwamini Yesu na kuishi, matendo unayotenda yanakuwa recorded, yanaandikwa, yanaandikwa. Kila unachotenda kinaandikwa. Ndio maana neno linasema kwamba kuna kitabu cha matendo. Mbali ya kitabu cha uzima kimeandikwa jina lako, kuna kitabu cha matendo. Na ndio maana watu wanajitoa kuwatendea watu mema, lakini kwa sababu hawajakamilisha kanuni ya Mungu hawana thawabu. Sheria ya wanadamu inasema mtapata thawabu, lakini niwaambie hivi, kwa sheria ya Roho wa uzima mtu anapata thawabu baada ya kuyasalimisha maisha yake kwa Yesu.